Sarah pamoja na Harmonize wamekuwa ni couple moja ya kuigwa, ambapo siku za nyuma imekuwa ni couple ambayo haina scandal, lakini this time around moja kati ya vitu ambavyo vimefanya kuanza kuingiza doa na kuanza kuvuruga ndoa ya mtu mzima Harmonize Hamonenga ni kitu ambacho kinafahamika kama usaliti. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu, natakiwa kufahamu kabisa kwamba Harmonize alifanya ngoma ambayo inafahamika kama Bedroom, aliifanya na mtu mzima Nicole Jobel katika video hiyo, lakini baada ya video hiyo kutoka zilianza rumors za kwamba Harmonize anatoka na video vixen huyo ambaye anafahamika kama Nicole Jobel. Moja kati ya vitu ambavyo nataka nikufahamishe ni kwamba siku ya jana mtu mzima Harmonize ameingia Insta Live na kuanza kuchati na mke wake ambaye anafahamika kama Sarah, na katika muonekano wa Insta Live hiyo Sarah alikuwa yupo ameenda dina, ameenda na mdogo wake ambaye ni wa kizungu. Moja kati ya vitu ambavyo Harmonize alimuuliza Sarah ni kwamba vipi mdogo wako aweza kaja kuchukuliwa na Ibra, ila yule mdogo wake alikataa live kabisa. Na Harmonize licha ya kwamba anaendelea katika mahusiano yake na Sarah, inaonekana kuna mipasuko ambayo inaendelea licha ya kwamba amekuwa akifanya vitu vya kuweza kujionyesha mbele ya hadhira kwamba bado yuko na Sarah. Harmonize ambaye inamuongelea ndio yule hitmaker wa ngoma ambayo inafahamika kama Bedroom, lakini vile vile anatamba na albamu yake ambayo inafahamika kama Afro East ambayo mpaka this time around inaingia mitamboni. Albamu ya Afro East ina streams milioni 78, kitu ambacho si kidogo katika mtandao wa Audiomack. Lakini vile vile ngoma ambayo inatamba sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni ngoma ambayo Harmonize ameshirikishwa na msanii wake ambaye anafahamika kama Ibra, mpaka inaingia mitamboni iko number 2 on trending, lakini vile vile imeweza kutazamwa na watu 528,000, imepandisha siku moja iliyopita wamelike watu 25,000, na katika channel ya Harmonize System Round imeweza kufikisha subscribers milioni 1.6.